Mie naitwa Juma Al-Khatibu, ni mkazi wa Mkia wa Ng'ombe. Maoni yangu kuhusu kijiji cha Mkia Ng'ombe, ikiwa wewe ndiye kiongozi wetu wa wilaya, kero zetu ni kama unavyoziona ukipita mo barabarani. Kwanza, suala la kwanza, barabara yetu haijawa nzuri. Kero za pili zinazonipa nirudi tena ulingoni, tuna kijiji jirani na wenzetu wameika paki, wameika hifadhi, na ikiwa sie ni watu wa kijiji cha Mkia Ng'ombe pamoja na Njau na Gando, sehemu hizo zinitukera kwa sababu kule ndiko twalimako, kule ndiko twachungiako. Wao wanaweka masuala hayo bila kutushirikisha. Sasa ikiwa wewe ndio kiongozi wetu, tunataka hili ulisimamie na sie ngatu ushirikishwe haya masuala yasifanyike tu.
Kwa jina naitwa ndugu Haji Ali Abdalla, mkazi wa Mkia Ng'ombe. Mheshimiwa, kwanza maji. Maji ni kikwazo kwelikweli. Sasa alhamdulillah kwa sote tutumia mvua. Lakini itakapofika kaskazi sote hapa Mkia Ng'ombe nakwambia hey, hali tabani. Kwa sababu huku tupigana na maisha, huku tupigana na maji. Mheshimiwa, kero yetu ya pili ni kulinganisha na hali ya wazazi wetu tunaowazaa sasa hivi. Vyeti mheshimiwa ni kikwazo. Vitambulisho mheshimiwa ni kikwazo. Kwa sababu mtu hata kutoka hapa ende Micheweni, takishafika kule faili limfunikwa kulinkaliwa kitako, ambwa njoo tarehe nyingine. Kwa hiyo ukilinganisha na hali yetu ni duni kabisa. Fedha hatuna za kila time kwamba twende Micheweni tukirudi. Lakini bado ni kikwazo vyeti mheshimiwa, kwa sababu vyeti mpaka vijana wetu wote wale unaowaona watutizama na wale wengine wasoma, lakini tukija kitaka mahesabu vyeti hawana, kwa sababu wakija hawavipati.
Jina langu Sharifu Al-Hatibu. Tuna bandari yetu ambako tutatumia kwa asilimia kubwa ambao kwa tayari tutatumia Mkia Ng'ombe hapa, lakini pamefanya mporomoko na Mheshimiwa Bizawadi alijaribu kutusukuma kidogo, lakini bado hatuja, maana paporomoka hapo. Tutataka utupatie angalau mifuko ya saruji na pesa za fundi kidogo aje tu atujengee hapo. Twapita watu wendao mwani, wendao baharini, wendao popote, ndio kinjia chetu ambacho kwa tutapita.
Lakini pongezi kwa serikali kuijua Mkia wa Ng'ombe na kuipa kipaumbele. Tumejengewa shule, hospitali, pia barabara na mengine bila shaka yaja na yafurahisha pia. Mheshimiwa, lakini na wenye mazungumzo ilikuwa sitoi mchango, lakini naona ili bora niliweke kabisa kidogo. Twapenda sana maendeleo yale ya kujitolea tena baada ya kushavuna viazi. Lakini aliyetoa kero la kule kisiwani kule alilitoa lile kero, wakipigwa tathmini watu wa Gando na watu wa Njau na watu wa sehemu nyingine hawatufikiri hata nusu ya watu wa Mkia Ng'ombe tuliokuwa twalima kule Njau au tutumia eneo lile la Njau kule. Sawa eh? Kwa hiyo maisha yetu takriban yote Mkia wa Ng'ombe yategemea pale kisiwani pale. Ikipita kadari ya Allah kwamba tusende kule, wengine inawezekana tukahama kwenye kijiji. Sawa eh? Kwa hiyo baada ya kuvuna vile viazi kupata umanga huu wa mchoo, hakuna maji kule. Kuna tatizo kubwa la maji. Iwapo serikali itachukua hatua ya kutupatia maji, tutalima vilimo vyote vikubali kule ikiwa tutapata maji.
Na hiki napenda sana nikiongelee washukuru na kuombea dua viongozi wetu wa nchi, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Napenda sana tuombeni dua na kuwatakia kila laheri katika hiki kipindi cha uongozi wao, yale ambao wamejipangia yaweze kwenda sawa. Niwaambieni tu leo nimesema kwa upekee nije nionane na nyie, tuweze kutambuana, tuweze kujuana, kubadilishana mawazo, zile changamoto na mimi kama ni kiongozi wa wilaya nizichukue nende nikazifanyie kazi kwa ajili ya kuzipatia ufumbuzi. Lakini kama mama, kama mlezi wa wilaya hii, kuna mambo ambayo yanakuwa yanatukabili. Jambo la kwanza tunaona kwamba ni suala zima la utoro mashuleni. Ndugu zangu, suala la utoro ndani ya wilaya yetu Imekuwa ni kikwazo kikubwa sana. Watoto wetu hawaendi shuleni, watoto wetu hawaendi madrasa, lakini na sisi wazee tupo tunawaangalia hawa watoto. Kwa hiyo naomba sana tushirikianeni kuwahimiza watoto wetu waende skuli, waende madrasa kwa malengo ya baadaye, kwa sababu watakapokosa elimu ndani ya kijiji chetu hiki cha Mkia Ng'ombe tutakosa kutoa wasomi bora. Jambo jingine tumeona ni vijana, watoto wetu wadogo sasa hivi wanabakwa, watoto wetu wadogo wanadhalilishwa, jambo ambalo hili tunaweza tukalikemea ikiwezekana kwa midomo yetu, tunaweza tukalikemea ikiwezekana kwa kutoa mashirikiano pale ambapo likitokezea lile tatizo, basi msisite kutuambia siye wilaya. Kwa mfano leo nimepewa taarifa kwa kweli, jambo ambalo linanifanya mimi nikitoka hapa nilipitie kwa ajili ya kufanya ufuatiliaji. Mtoto wetu wa miaka 14 anapewa ujauzito na mzee wa miaka 60. Mtoto wa miaka 14 ni mtoto mdogo sana, mzee wa miaka 60 ni mtu mzima. Sasa kama hapa sheria ikifuata mkondo wake, yule mzee atakwenda kufia jela. Basi kwa vitendo hivi naombeni sana tujitahidini, tuvidhibiti, tuvizuie kwa pamoja. Tunaona kwamba kwa wale ambao wanawake, siku zote Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa anakuwa analihimiza hili, kwa wale ambao wanawake, mke mmoja jaribu kuongeza wa pili, ukiona wa pili hakutoshi ongeza watatu mpaka utimize wa nne, ili utimize ile sunna ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini tunapofanya ubakaji, tunapofanya ulawiti, jambo ambalo linarejesha nyuma wilaya yetu. Niwaambieni tu mkoa wetu wa Kaskazini hadi juzi tuna idadi ya kesi 89. Hizo ni kesi za ubakaji, na wanaobakwa hapo tunasema ni wale watoto chini ya umri wa miaka 18. Kwa mkoa ni kesi nyingi, ina maana nikitaja mkoa ina maana na wilaya Micheweni tumo. Tujitahidini. Mimi siku zote nakuwa nasema wilaya Micheweni bila ya udhalilishaji inawezekana. Na jambo jingine hapa ambalo pia ni ujumbe niliosema leo hii nije nao, mlikuwa hapa nyuma miezi miwili nyuma iliyopita mlikuwa mnaona tu hizi namba mmekewa, au sivyo? Hizi namba tunaziita ni anwani ya makazi. Namba hii inakutambulisha wewe, wewe ni nani, uko kijiji gani, uko shehia gani. Kwa hiyo naombeni sana hizi namba muzitunze. Tunaona kwamba sasa hivi ni ulimwengu wa kidigitali, mambo mingi yanafanywa kwenye mitandao. Zamani tulizoea anapotakikana mtu anaambiwa, unamwambia we ukija utakuta muembe, ukishakuta muembe mbele pana mnazi, pembeni pana msikiti, au sivyo? Lakini kupitia nambari hizi moja kwa moja, mtaa wenu ni mtaa fulani, nyumba namba fulani, mtu anakuja na kugongea, kama una huduma, kama ni mgeni wako, anakutambua kwa urahisi. Namba hizi ni muhimu kama zilivyo vitambulisho. Hapa ndugu yangu kasema kwamba kuna tatizo kubwa la vyeti vya kuzaliwa, kuna tatizo kubwa la vitambulisho. Sasa zamani, ili tusifichane na nyie wenyewe mulione kama hili ni kweli, zamani tulizarau, au sivyo? Tulizarau vyeti vya kuzaliwa, tulizarau vitambulisho, lakini tumeona umuhimu mkubwa wa vyeti vya kuzaliwa pamoja na vitambulisho, au sivyo? Hapo nyuma sensa ya 2012 watu wengi walikataa kuhesabiwa. Ndio maana leo hii Mheshimiwa Sheha aliniambia hapa maji ya zawa yalikuwa yakitoka, kweli si kweli? Lakini baada ya muda maji yamekata. Yale maji kukata yamezidiwa, jamii ni inaongezeka siku hadi siku. Mabomba yaliyolazwa chini ni bomba za nchi moja na nusu, zinazidiwa, hazifiki maeneo mengine. Nimekwenda Mnarani, nyote mnakujua Mnarani kuna tatizo kubwa la maji. Tatizo lile la maji limejitokeza baada ya watu kukataa kuhesabiwa. Watu wanazaana kwa wingi, huduma iliyopo ni kiwango cha wale watu ambao walihesabiwa kwa kipindi kile.
Ili tuliondoe hilo tatizo, mwaka huu 2022 sote tujitokezeni kuhesabiwa. Lakini hata hivyo sensa ile inakwenda kwa sote, kwa watoto wetu ambao wako mashuleni. Serikali yetu alhamdulillahi inagawa mabuku bure, au sivyo? Yale mabuku ambayo yatakuja skuli yaje kwa mujibu ya idadi ya wale wanafunzi. Kwa mfano, skuli ina wanafunzi 600. Wanafunzi 100 hawakutaka kuhesabiwa. Kwa hiyo idadi iliyopatikana ni idadi ya wanafunzi 500. Mabuku yatakayoletwa ni 500, au sivyo? Lakini katika idadi ile watakaopata mabuku pengine ni wale ambao wamekataa kuhesabiwa. Kwa hiyo tayari wamewadhulumu wenzi wao. Kwa kuliondoa hili, mwaka huu 2022 tarehe 23 mwezi wa 8 tujiandaeni kuhesabiwa. Nafahamu kwamba watu wanakwenda ago, au sivyo? Ikifika tarehe zile turudini nyumbani, tuweni karibu na majumba yetu ili tulale ule usiku mmoja tu wa sensa. Tukisha kulala usiku ule, tukisha kuhesabiwa, basi kaendelee na shughuli zako. Lakini hapa palitajwa changamoto ya walimu, changamoto ya madaktari hospitali. Tumeambiwa kwamba hapa watu wakitaka kuzaa mpaka waende Micheweni, jambo ambalo ni usumbufu. Mtu anaweza akafika Micheweni akajifungua njiani. Nimesema hili nitalichukua, na suala la walimu nalo tumeona kwamba serikali tayari inajipanga kuhakikisha walimu wanaajiriwa. Lakini pia suala zima la barabara. Barabara, Mheshimiwa Rais anatupenda sana wananchi wake. Tumeona ndani ya muda mfupi kuna mambo mengi mno ambayo kayafanya kipindi kifupi tu. Kwa hiyo hizi juhudi ambazo Mheshimiwa Rais katufanyia, naombeni sana wananchi wenzangu, tuzichukueni, tuzithamini. Tumeona tuna jengo la ghorofa Makangale limejengwa ndani ya muda mfupi, jambo ambalo halijawahi kutokea kwa karibu. Babangu, baba, haya mambo ambayo yanafanyikana yamewahi kutokea kwa karibu? Hayajatokea kwa karibu. Wilaya Micheweni tumebahatika kupata madarasa 95 tukijumlisha na jengo la ghorofa. Ni madarasa mengi tumepata kujengewa vyoo, tuna majengo ya wajasiriamali, tuna hospitali yetu ya wilaya kwa wale wanaokuja Micheweni. Tumeiona hospitali ilivyofika muda mfupi. Januari imeanza ujenzi Januari, sasa hivi mwezi wa 6 hospitali ile pale inang'ara. Kwa hiyo juhudi na jitihada hizi za rais wetu Dr. Hussein Ali Mwinyi tuziungeni mkono kwa 100%. Nimetajiwa changamoto ya maji. Changamoto ya maji hii kwa maeneo ya Makangale nafikiria ndani ya muda mfupi itaondoka kabisa. Kuna tenki ambalo limeanza ujenzi wake. Tenki hili lina ujazo wa lita milioni 1 ambalo litasambaza maji maeneo ya huku Makangale, Tondooni. Kwa hiyo ina maana tatizo la maji ndani ya muda mfupi litaondoka. Mimi nilichokuwa naomba tuendeleeni kuwa wavumilivu, tustahamili, tuone nini ambacho Mheshimiwa Rais anatufanyia sisi wananchi wake. Lakini na sisi pia hatuna budi kumuombea dua, hatuna budi kumuunga mkono kwa yale ambayo anatuahidi, na kweli anaahidi na anatenda. Tumeona kuna wavuvi, au sivyo? Wavuvi ndani ya wilaya yangu ya Micheweni nimeanza kupokea fomu. Mheshimiwa Rais, kuna pesa hizi za ahueni ya Uviko. Hizi pesa kazitangaza kwamba anakukopesheni pesa ambazo mkopo wake hauna riba. Wananchi wenzangu, leo hii nimesema nije kwa sababu sijaona fomu zenu. Sijaona fomu zenu za mkopo zinazohusiana na uchumi wa bluu, masuala ya mwani, masuala ya uvuvi bado. Nimesema leo kwa maksudi nije niwaambie hilo, tusiwe nyuma. Watu wa Mkia Ng'ombe tusikae nyuma. Kama itakuwa hatujishughulishi, maisha yatabakia kuwa magumu, au sivyo? Lakini upo huu mkopo ambao hauna riba, Unakopeshwa milioni 35, unarejesha milioni 35. Hakuna riba hata mia. Tuitumieni hii fursa. Lakini suala la nilijibu hili suala la vyeti vya kuzaliwa, nimewaambia kwamba mwanzo vyeti vya kuzaliwa ilikuwa ni kikwazo, au sio? Ni kikwazo kwa sababu sisi wenyewe tulikuwa tunadharau. Tulikuwa tunadharau. Lakini sasa hivi muamko ni mkubwa. Mnakuja pale wilayani watu wamesongamana. Wote anayekuja ni mtoto tayari kashazidi umri. Kwa sababu mtu anatakiwa akisha kujifungua tu baada ya mwezi mmoja aandae taratibu za kupatiwa cheti. Lakini leo hii mtoto mpaka anafika form 2 anataka kufanya mtihani hana cheti. Kwa hiyo kuna taratibu nyingi. Zile taratibu ni lazima uzikamilishe. Sijui kuna sheha, sijui kuna mahakama, sijui waje skuli wajiridhishe, ndipo uweze kupatiwa cheti. Lakini vyeti vinatoka kwa utaratibu. Njoni wala msilalamike mkasema hatuna vyeti vya kuzaliwa wakati wewe hujaja wilayani. Ukija wilayani utajaza fomu. Lakini sasa kwa hao watoto ambao tunawazaa hivi sasa tusiwacheleweshe tukawanyima haki zao. Wale ambao tena sasa hivi washapitiwa na muda waje wachukue fomu, wajaze fomu, wafuate taratibu, wakimaliza watapata vyeti. Lakini kwa hawa wachanga tusiwacheleweshe, hasa sisi akina mama. We utashindana na baba kwa vile baba yake hamfanyii na mie simfanyii. Mwisho wa siku wewe ndio unayepata tabu, unayekwenda kiguu na njia, yeye lazima aende akatafute kijio akilete nyumbani. Na wewe mtoto unataka cheti, lazima utapambana wewe. Kwa hiyo tukisha kujifungua tu tujitahidini kuandikisha watoto wetu vyeti kwa ajili ya kuondoa huu usumbufu.